Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina. Hii dua ni kubwa sana na ni katika maathur ambazo tumezirithi kutoka tangu na tangu. Maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema, ya Rabbi, usiijalie hii dunia ikawa ndo lengo letu kubwa katika hii dunia. Sisi hatukuletwa dunia kwa ajili ya dunia. Inna dunya qad irtahalat mudbiratan wal akhiratu qad irtahalat muqbila wa likulli minhuma banun fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya fa inna al-yawma amalun wala hisabun wa ghadan hisabun wala amal. Mmoja katika wenye kumjua Mwenyezi Mungu anasema hii dunia kila kukicha inafungasha virago vyake na inatupa mkono wa kwaheri, na akhira kila kukicha inatunyooshea mikono ya kutuambia karibuni. Lakini cha ajabu sisi tunaikumbatia ile inayotuaga, alafu tunaikimbia ile inayotupokea. Na zote hizi zina watu wake. Dunia ina watu wake na akhira ina watu wake. Anasema fakunu min abnai al-akhirah, kuweni watu wa akhira, wala takunu min abnai dunya, wala msiwe watu wa dunia, kwa sababu dunia haibaki, lakini akhira itaendelea kubaki milele na milele. Ndo Allah anamwambia mtume wake, wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula. Mwanzo na mwisho, chagua unataka nini. Mwisho ndo akhira, mwanzo ni hapa duniani. Kwa hiyo huko akhira ni bora kuliko hapa mwanzo. Hapa ni shambani, unaichuma na kuitafuta hiyo akhira. Kwa hiyo tunaongozwa hapa siku zote katika dua, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina, ya Rabbi, usiifanye hii dunia ndo hamu yetu kubwa, ndo mapenzi yetu makubwa, ndio lengo letu kubwa. Na wema waliotangulia walikuwa wakiomba dua wasema, Allahumma ja'al dunya fi aidina, ya Rabbi, ijalie dunia iwe mikononi mwetu tu, wala taj'alha fi qulubina, wala usijalie ikaishi katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika mkono ni haraka kuitupa, wakati wowote unaweza ukaiachia, lakini ikiganda katika moyo, ndio nasema sakranun bi khamri dunya akhaf min sakranin bihubbiha, mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake ni kali kuliko mlevi wa pombe ya dunia. Pombe ya dunia ni haramu, na mwenye kunywa anatangaza vita na Allah, lakini si mlevi anaweza akatubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu akaacha ulevi na akawa mtu safi. Lakini mvinyo inaweza ikatoka, usiku ulilewa, asubuhi umeambiwa ukarudi kwa Allah na Mwenyezi Mungu akakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, na ulevi ukatoka. Lakini ulevi wa mapenzi ya dunia hautoki mpaka siku ya kuiaga dunia, ndo unaona kwamba kumbe dunia si chochote si lolote. Pale ndo utarealize kwamba dunia kumbe si pahala pangu, na wakati huo utakuwa umechelewa. Ndio maana masahaba walimtembelea Mtume, walipofika wajadu nabiyya naiman ala hasirin waqad tabaa baina jambaihi. Sahaba wakifika nyumbani kwa Mtume wakampata bwana Mtume amelala, tena amelalia kijamvi, hasir, mkeka. Mkeka wenyewe umeacha ramani katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kirago, kikeka kikavu, wala sio carpet, kimeuathiri mwili wa bwana Mtume.
Masahaba wakaanza kukamua macho yao kwa machozi, wanalia kuona hali ile. Wanasema tumekumbuka namna ya maisha ya Kisra na Kaisar, wafalme wao yatanaamun, wako katika neema, wanalalia maarika, masofa set, wanalalia mtume wetu analalia kijamvi mpaka kinamwacha ramani. Makafiri wanalala katika neema. Ndio yule mshairi aliposema, tamutu lusdu fi lghabati juan wa lahmu danin yurma lilkilabi, simba anakufa njaa mwituni, simba anakufa njaa mwituni, na nyama ya kondoo wanakula mbwa. Wadhu ilmin, anasema wadhu jahlin yanamu ala alharir wadhu ilmin yanamu ala turabi. Mjinga analala kwenye harir, mwanachuoni analala kwenye mchanga. Ndio mfano unaopiga. Kwa simba analala njaa, anakufa njaa, mbwa anakula nyama tamu kabisa fresh, jahil analalia harir, alim analala mchanga. Ndio anambia Rasulullah, Kisra na Kaisar wanalalia neema, wewe mtume wa Mungu unalalia kijamvi kinaacha athar. Nisikilize jibu la mtume wetu Muhammad. Nisema mali walidunia, mali walidunia, mimi nini hii dunia? Hii dunia kwangu ni kitu gani? Nyinyi mmefikiria sana ulimwengu, mimi kwangu ulimwengu si chochote. Mtume aliudharau sana ulimwengu, dunia aliipa mgongo. Zuhudi ya hakika mtume anaonyesha hapa, nini mimi na hii dunia? Innama mathali wa mathalu dunya karakib, mimi na mwenye dunia ni kama msafiri ametembea fi yaumin shadidi shamsi hararatu shamsi shadida, ametembea akaona jua kali, fastadhala au qala tahta shajara, akalala chini ya mti, thumma raha watarakaha, baadaye ameshapumzika akaondoka na mti akauacha pale pale. Ndio mfano wangu mimi na dunia, ni msafiri mimi. Hii dunia ni mti wenye kivuli, nimelala kidogo, sichukui pale miaka, nitaondoka baada ya muda mchache. Mtume anaidharau kiasi hichi dunia. Ndio maana masahaba tukisikia wanasifiwa kwa ibada, wanasifiwa kwa qiyam, wanasifiwa kwa mambo ya takwa, tunaona ni ajabu, unbelievable. Anasema mmoja katika maimamu wanne, miaka 40 anaswali sala ya alfajiri kwa udhu wa isha. Ukija ukiambia mimi na wewe sema bwana, mnatudanganya sasa. Udhu wa isha anausalia salatu alfajiri miaka 40. Kuna mwingine miaka 45 hajakosa takbiratul ihram nyuma ya imamu, hajakosa takbiratul ihram. Ile imamu anakwenda Allahu akbar na yeye yuko naye. Wewe unakuja unasikia sala inakimiwa huko, bado unaongea na mwenzako, unaidharau ile takbiratul ihram. Ushafika msikitini bado unapiga story tu. Mtume anakuambia kuna thawabu kubwa katika takbiratul ihram ukiafikiana na imam. Safu al-awwal, kimbilia katika sehemu. Mtume sala salam anakuhimiza wewe, ushafika hasa msikitini, umetoka kwenu, lakini bado unapiga story. Kuna watu walikuwa hawataki maskhara na sala na ibada, yote ni kuidharau dunia. Lakini Mtume alituogopea kitu, na kitu chenyewe ni mapenzi ya dunia, hubu dunia. Kuipenda sana dunia ndio kunarithisha maovu mengi. Hubu dunya rasu kulli khatia, kichwa cha makosa yote, madhambi yote, chanzo chake ni kuipenda dunia. Hii dunia, Sayyiduna Ali alitupa darsa kubwa. Anasema siku miongoni mwa siku alijiliwa na bwana mmoja na makaratasi yake na kalamu yake, anamwambia nataka uniandikie khat ya kumiliki nyumba nimeinunua, jumba zuri, na hivi Mungu anibarikie, kesho nipate nyingine na kesho kutwa na kesho kutwa. Kwa hiyo uktub li aqda shirai albaiti ya Ali. Ali akamtizama akaona maskini kweli huyu kijana ameghafilika mghafiliko mkubwa. Nini unataka?
Sema nyumba niandikie hati yake ya kumiliki kwa mkono wako. Wewe ni mtu mtukufu, wewe ni mtu bora, Mungu anibarikie niwe mtu wa majumba tu mimi siku zote. Ali akachukua kalamu akaandika, bismillahir rahmanir rahim, laqad ishtara mayitun min mayitin daran, hakika amenunua maiti kutoka kwa maiti mwenzake nyumba. Laha hududul arbaa, kuna mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, walhaddu athani yantahi ila alqabr, walhaddu athalith yantahi ila alhisab, walhaddu arrabi yantahi imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Huyu bwana maana hata kumiliki nyumba, kushoto iko nyumba ya bwana fulani, kulia iko nyumba ya bwana fulani, mbele yake kuna chuo cha watu fulani, nyuma yake kuna soko fulani, ndo nataka mwenyewe. Sasa naambia maiti kanunua kutoka kwa maiti mwenzake nyumba, aliyenunua maiti na aliyeuza wote maiti. Na ndio maana Allah anasema innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao ni maiti, lakini wewe utakufa na wao watakufa. Sasa sote ni maiti watarajiwa.